Kitakuwa kwenu ni kishada, ili mpate kuiangalia na kuyakumbuka maagizo yote ya Bwana na kuyafanya tena, kwamba msiende kutangatanga kuandama mioyo yenu wenyewe na macho yenu wenyewe, ambayo mlikuwa mkiandama kwa uasherati hapo kwanza, ili mpate kukumbuka na kuyafanya maagizo yangu yote, na ya kuwa watakatifu na kuwa watakatifu kwa Mungu wenu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewaleta kutoka nchi ya Misri, ili kwamba niwe Mungu wenu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, uliye Simba wa kabila la Yuda, onekana sasa tufundishaye. Roho Mtakatifu kapata nafasi tena ya kutafakari habari hii ambayo Mungu ulinena kupitia vinywa vya manabii. Pokea sifa katika jina la Yesu, naomba na kushukuru. Amen. Amen. Biblia inasema katika eneo fulani ya kwamba kitabu kile cha Yakobo kwamba msiwe wasikilizaji wasahaulifu. Nasema kwa habari ya kusikia na kulitendea kazi neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa baada ya wana wa Israeli kuisahau sheria ya Bwana na kuanza kuenenda katika mambo yao, katikati ya safari ambayo Bwana ameiamuru, ndipo Bwana akasema na Musa. Na wakati wote Bwana aliposema na Musa, wakati wa Israeli wakiwa katika safari, wakati huo walikuwa hawajafika katika ile nchi ambayo Bwana amekusudia hawa watu awapendao wafike. Kwa hiyo walikuwa katika hali ambayo wanaendelea na safari, safari inaendelea, na mkutano huu ulikuwa ni mkutano mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akanena na Musa kwamba wape hawa watu utaratibu ufuatao, maana aliona ni watu wanaotembea katika hali ambayo haina uelekeo maalum, wanakwenda na kuiacha sheria ya Bwana.
Amen.
Kila mara walikuwa wanafanya, wanasahau, wanasikia kesho wamesahau, wamerejea katika hali ya kwanza. Wanasikia wamesahau, kesho wanaanza yale yale. Wakihubiriwa Jumatatu, Jumanne wamerudi pale pale. Wakihubiriwa Jumanne, Jumatano wako pale pale. Ni kana kwamba walikuwa hawana kitu cha kuwakumbusha, maana hawakuwa na Roho Mtakatifu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye ahimizaye wafanye vizuri, maana kila alipojifunua Mungu alijifunua vizuri kwa wale waliokuwa na Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wengine walikuwa ni wasikilizaji, lakini wasahaulifu wa haraka, hawakuweza kudumu.
Amen.
Ibidi Mungu aagize sasa vifanyike vishada kwa kila Mwisraeli ili kiweko katika vazi lake, anapokitazama kile kishada iwe ni alama ya kukumbuka kutomkosea Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana hapana alama nyingine itakayowahimiza ndani yao waweze kukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama Bwana ndiye aliyewatoa utumwani Misri. Kwa hiyo walikuwa wakienenda tu, kwa hiyo wanakwenda hawajaelewa wala hawana kumbukumbu. Hata ilipokuwa wakiyasikia yale ambayo Mungu aliachilia kupitia manabii hawa yalikuwa ni mazito. Watu hao walikuwa wanachukulia katika mazingira ambayo waliyachukulia wepesi, hawakuyaelewa, yalikuwa ni magumu kutambulika kwa sababu yalikuwa ni mambo ya rohoni ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu mambo ya Mungu yatambulikana kwa jinsi ya rohoni, kwa hiyo hata namna ya kuyashika na kuyatendea kazi walitakiwa pawepo na kitu cha kukumbusha.
Amen.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ilitakiwa pawepo na alama, ili hiyo alama waiangalie sana. Watakapoiangalia ile alama, wanajua sasa tunatakiwa kukaa vizuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakatengeneza kishada, kila mmoja alitakiwa atengeneze kishada aweke kwenye ncha ya nguo yake. Atakapotazama kile kishada kiwe ni alama ya kutii mambo ya Mungu, ya kumheshimu Mungu, ya kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Kutoharibu sheria ya Bwana, maana Bwana amewawekea kishada, kishada ambacho kipo katika nguo zao.
Amen.
Kila wakati walipozivaa zile nguo zilikuwa na alama, ile alama ilitambulisha, kama vile wanavyofanya wa sasa hivi, wanatengeneza jezi zinaandikwa maandiko yanayoelezea pale ambapo wanafanyia kazi.
Amen.
Kama ni wanafunzi wataandika shule ya sekondari fulani, yaani kuwakumbusha wao ni wafuasi wa hapo, maana ni alama iliyoonekana kwa wakati huo ya kuwafanya watu hawa sasa wamtii Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana hapakuwa alama nyingine, kwa kuwa Roho alikuwa bado hajadhihirishwa kwao.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutajifunza kwa habari ya kutangatanga.
Amen.
Kutangatanga. Kutangatanga. Maandiko yanasema pale mbele, nacho kitakuwa kwenu ni kishada, ili mpate kuiangalia na kuyakumbuka maagizo yote ya Bwana na kuyafanya, tena kwamba msiende kutangatanga kuandama mioyo yenu wenyewe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutangatanga, kutangatanga ni hali ya kusitasita katika nia mbili. Mtu mwenye nia mbili lazima atatangatanga. Mwenye mipango miwili lazima atatangatanga. Mwenye njia mbili lazima atatangatanga. Katika kufanya maamuzi, hawezi kuyafanya maamuzi yenye uhakika kwa sababu anayo mawazo mawili tofauti. Atawaza nifanye lipi? Kwa hiyo katika yote hayo atasitasita kwenye hayo, hata uharibifu na maanguko yanamkuta katikati ya kule kutangatanga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndivyo lilivyo kanisa tangu wakati ule, watu walitangatanga. Sheria ya Bwana ilipoweka wazi ya kwamba mwaminini Bwana, yeye aliyewatoa Misri ili kuwapitisha katika nchi ya ahadi, yeye huyo atakuwa pamoja nasi, wala hatutapotea. Kama alivyotupa mana jangwani tumeshiba, kama alivyotuvusha bahari ya Shamu, yeye ndiye atakayetushindia. Lakini watu wale walitangatanga katika akili zao, walitumaini mawazo yao, maana mawazo yao yalitafakari habari za Bwana. Habari za Bwana zilionekana ni ngumu, maana walitumia akili zao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wamwendeao Bwana kwa akili hawawezi kumwona. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kutangatanga. Kanisa lina hali ya kutangatanga. Kanisa lilitangatanga sana. Musa alipata kazi sana kuliongoza kanisa hili, maana ilikuwa ni kanisa linalotangatanga. Musa anaweka hicho sasa kiwe labda namna ambayo itawasaidia watu ili wanapokuwa wanakwenda wasitangetange tena katika mioyo yao wenyewe na macho yao wenyewe ambayo walikuwa wakiyaandama. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu ameokoka bado anatumaini akili zake mwenyewe, bado anategemea mawazo yake mwenyewe ili kumshindia saa ya uovu, ili kupambana, ili kufika. Yaani katika kusafiri walisafiri kwa akili. Yale maelekezo ya Musa yaliyoifanya safari ile kuwa ndefu hayakueleweka, maana akili zao ziliwaeleza kwamba katika umbali wa kawaida kutoka Misri kwenda Kanaani hakufanani na muda waliotumia. Kwa hiyo waliona ni kama maelekezo yanayowasumbua, maana akili zao zilikuwa na majibu tayari kinyume na agizo la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika hali ya kutangatanga ndipo watu wanapomkosa Mungu, ndipo watu wanapoingia katika maanguko.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanapojaribu kushindana na Mungu, wakitangatanga kwa akili zao na macho yao wenyewe, wakiandama yale wanayoyaona kwa macho, hawawezi kufanikiwa.
Amen.
Kanisa limeingia katika udumavu kwa sababu watu wameyategemea mawazo yao, wametegemea akili zao. Kwa hiyo yanapokuja maagizo ya Bwana, wao wanalinganisha na mawazo yao na yale wanayoyaona. Kwa hiyo hawawezi kwenda, maana Bwana atatendaje ikiwa watu hawa wana mipango yao wenyewe, wana majibu yao tayari ambayo ni kinyume na mawazo ya Bwana?
Amen.
Hawawezi kufanikiwa. Ndipo Bwana akaamua kuweka alama sasa, labda kwa alama hiyo watu hao watakumbuka na kuitii ile sheria ya Bwana ili wasiyategemee tena mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Lakini pamoja na ishara hawakufanikiwa.
Naona hiyo habari. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na vishada vya kufungwa, yaani anapovaa nguo anajua kabisa mimi ni mteule wa Bwana niliyotolewa Misri naenda Kanaani. Lakini pamoja na kuvaa hizo alama katika nguo zao bado hawakuingia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kuona namna gani ilikuwa watu hawa wana mioyo migumu. Ilikuwa namna gani watu hawa walivyokuwa hawajali agizo la Bwana. Si kwamba tangazo la vishada likueleweka. Tangazo la vishada lilieleweka kwamba ni tangazo la kuweka alama. Alama hii ni maalum ili watu wakitazama wasiharibu sheria ya Bwana, waitii sheria ya Bwana, wasitegemee mawazo yao, maana wamewekewa alama kwamba hawa ni maalum waliokombolewa kutoka Misri. Ule mstari wa 41 anasema, mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewaleta kutoka nchi ya Misri ili kwamba niwe Mungu wenu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Anajitambulisha baada ya kutoa agizo la kuweka vishada. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini watu walitangatanga? Walitangatanga kwa sababu yaliyokuwa yakinenwa hayakunenwa katika mwili, hayakunenwa katika akili, yalinenwa katika Bwana. Na mambo yote ya Bwana yanafunuliwa na yanajulikana au yanatambulikana kwa jinsi ya roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa ili liweze kwenda lazima limwelewe Bwana kwa jinsi ya roho.
Amen.
Likimwelewa Bwana kwa jinsi ya mwili litatangatanga.
Amen.
Kuna watu wanatangatanga kwenye kufanya maamuzi. Kuna kuwa na uzito wa kufanya maamuzi. Kwa sababu gani? Akili na macho vina mipaka, haiwezi kuamua mambo yote. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Anaweza kuona kabisa hili jambo ni baya, linaweza kumtia hatiani, lakini katika kufanya maamuzi, mtu anapotumia akili, ndipo akili yake inamweleza kwamba hilo jambo haliwezekani, maana itakutia katika aibu machoni kwa wanadamu. Na kwa sababu hiyo mtu yuko tayari kuendelea katika hali ile ile aliyoizoelea.